Maandiko inasema na mbingu, sikiliza, mbingu ikamwambia mwanaume Yosef, sikiliza, usikatae bibi yako, maana kilicho ndani yake sio kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida, ni kitu kilizaliwa, ni kitu kiliingia kwa njia ya Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, listen the word, listen the revelation katika anga. Now do you know why? Do you know why? Biblia inasema ama mbingu inasema ni kitu cha kiroho. Maandiko inasema maana aliye ndani ya Mariamu, sikiliza, hajaletwa kwa uwezo wa mwanaume, ameletwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, wakati biologist, sikiliza, madaktari wote walikuwa wanangojea mwanaume alete mtoto duniani, kukawa na miujiza ya kiajabu tu, yaani Roho anatoka mbinguni anakuja tu, mtu anakuwa mjamzito. Hiyo ni miajabu tu, ni maajabu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ukisoma Biblia, sikiliza, tunaposema habari ya Yesu ni habari Yesu mwenyewe ni muujiza. Mama, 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 pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko inasema kilicho ndani yako kimekuja kwa njia ya Roho Mtakatifu, yaani kwa njia ya kimiujiza. Aha. Na ndio maana leo tunasema Jesus, tunasema Jesus. Tukisema Jesus tunamaanisha Holy Spirit. Pigia Yesu makofi mazuri. Nikisema Jesus unasema Holy Spirit. Nikisema Yesu unasema Holy Jesus.
Ah, ah, wachana na huyo, ni kama anatumiwa na shetani.
Jesus. Makosa katai. Jesus. Oh, mara ya mwisho Jesus. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Listen this. Psalm 77:14. Psalms 77:14. Psalms 77:14. Biblia inasema Psalms 77:14. Psalm 77:14.
You are the God who works miracles.
You are the God who works miracles. Ehe.
You showed your might